Naitwa Godfrey Emmanuel, kaimu mkurugenzi makumbusho ya Azimio la Arusha, kwamba leo tunaadhimisha miaka 57 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, ambayo kwa mwaka huu tuna muungano umetimiza miaka 57 tangu tulivyoungana mwaka 1964. Kwa hiyo ni tukio ambalo tumeona tuliadhimishe katika viwanja hivi vya makumbusho ya Azimio la Arusha kwa kualika wadau mbalimbali, jamii kwa ujumla, lakini vile vile tumealika shule za msingi na sekondari, lakini vile vile na baadhi ya vyuo ambavyo tumevialika vishiriki. Lengo la kualika ni kwamba tunataka, kwa sababu wanafunzi bado wako shuleni na wanaendelea kujifunza, tukumbushane kuhusu umuhimu wa muungano. Kwa nini nchi hizi mbili za Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwaka huo, na hili tuone namna gani bora ya kuweza kudumisha kwa maana ya kizazi cha leo na kizazi kijacho. Na hivyo tunatumia taasisi za elimu kuzipa fursa kwa wajue kwamba namna gani wanaweza kuendelea kutumia makumbusho zetu katika kuimarisha kujifunza na ufundishaji hapo shuleni. Kwamba tukumbuke, lakini tunakumbukia wapi? Tunakumbukia katika maeneo ya makumbusho. Na mbali na wanafunzi, tunaendelea kutoa wito kwa jamii nzima ya Watanzania kwamba waone umuhimu wa kutembelea makumbusho zetu, hususan ya hapa tunapoongelea leo makumbusho ya Azimio la Arusha, inayo historia kubwa ya nchi yetu, ikianzia historia kabla ya ujio wa mataifa ya nje. Na hapa mtu akitembelea atapata ushahidi wa kwamba Waafrika walikuwa na maisha yao kabla ya ujio wa mataifa ya nje.
Kwa majina naitwa Elizabeth Solomon, Muhifadhi wa historia wa makumbusho hii ya Azimio la Arusha. Mwitikio wa watu kuja kujifunza historia hasa kama hii siku ya leo ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mwitikio kwa kweli ni mkubwa. Tumepata idadi kubwa ya wanafunzi, hasa wanafunzi wa sekondari, wa shule ya msingi na wanavyuo pia. Lakini kwa watu wazima bado tunaendelea kuwaelimisha taratibu, kwa sababu watu hawana utaratibu wa kutembelea makumbusho. Kitu ambacho tunacho kikubwa ambacho watu wanaweza kukiona ni viti halisi ambavyo walikalia siku ya mkutano wa Azimio la Arusha. Lakini kwa upande wa muungano, historia iliyopo ni tunavionyeshwa kama bendera ya TANU, bendera ya ASP, lakini na bendera ya Tanzania sasa hivi. Mbali na hapo pia tuna picha inayoonyesha lile tukio la kuchanganya udongo kati ya udongo wa Ikulu ya Zanzibar na Ikulu ya Tanganyika kipindi hicho. Lakini pia tuna picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha matukio ambayo walikuwa wanachanganya, walikuwa wanakabidhiana hati na picha nyingine.
Kwa majina naitwa Elizabeth G. Daniel, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari, habari maalum. Leo ni siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na hii siku ni muhimu sana kwa sisi wa Tanzania kwa sababu inatukumbusha kwamba sisi wa Tanzania, haijalishi ni wa Tanganyika au ni wa Zanzibar, sisi wote ni wa Tanzania na tunapaswa kupendana na kushikamana kama viongozi wetu walivyopendana na kushikamana. Nimejifunza mambo mengi kwamba apart from kwamba sisi tumeshakuwa na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini pia nimeona umuhimu wa Watanzania kuungana, kwamba tunakuwa tunashare vitu vingi, culture ya Zanzibar na Tanganyika.
Kwa majina naitwa Devi Emmanuel, ni mwanachuo wa Habari Maalum College. Sisi wanachuo tunapotembelea makumbusho ya hayati Karume tumeweza kupata vitu vingi sana. Tumejua kwamba Karume katika uongozi wake ni mambo gani alikuwa hayapendi, ni mambo gani alikuwa anayapenda. Lakini tumekuja kuangalia kwamba Karume ni vitu gani ambavyo yeye alikuwa anavizingatia katika uongozi wake. Tumeona kwamba anasisitiza kwamba ili mtu ufike sehemu moja lazima upitie katika ndoto zako zilizojema. Kwa alikuwa anafundisha hata crew ya uongozi wote kwamba lazima ufikie malengo yake, na alikuwa anafikia malengo Karume.
Kwa majina naitwa Brenda Malia kutoka shule ya sekondari Arusha Day. Tumekuja siku ya leo katika maadhimisho ya muungano ya miaka 57 toka kuunganishwa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Katika siku ya leo tumeweza kujifunza mambo mengi. Tumeweza kujifunza jinsi viongozi wetu Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walivyoweza kuunganisha nchi zetu mbili, na pia tumeweza kujifunza umoja na ushirikiano ulioko kati ya Tanganyika na Zanzibar, yaani Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.